Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 16. Warumi sura ya 8 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, sisi tu watoto wa Mungu. Roho zetu na Roho wa Mungu anashuhudia sisi tu watoto wa Mungu. Angalia mstari wa 17. Anazungumza kama tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, tunarithi kwa nani? Anasema kwa Mungu wetu. Angalia, kwa maana Roho hushuhudia, maana yake Roho ndiye anayetuzaa kuwa wana wa Mungu. Anapotuzaa tayari tunaunganishwa katika familia ya Mungu, katika ufalme wa Mungu. Ile iliyokuwa imeandikwa ya nani inakuwa halali kwako kuipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake sisi tu warithi. Kuna vitu ambavyo viko vya thamani sana, tumewekewa ni kulizi, ni kuchukua, ni kuchukua. Ndio maana mbingu haina ya cha kutafuta, kipo tu. Mungu akitaka kukubariki, nikiza nikwambie, Mungu akitaka kukubariki haendi kutafuta kitu, anakidirect nenda kwa fulani. Haukusoma Biblia inasema kwamba anazungumza katika Zaburi, anazungumzia umoja kwamba katika umoja ndipo alikoamuru baraka. Maana yake nini? Maana ya kuamuru, anasema hichi kitu kimfuate fulani, haendi kutafuta. Maana yake hicho kitu kipo tayari. Kila mmoja aliyekuja duniani, katika Zaburi anasema ya kwamba, anazungumza ya kwamba kuna chuo ambacho mambo yote yaliandikwa kwa kila mtu. Mtu anapokuja duniani, mambo yote atakayoyaishi na nini kitakachompata na nini atakachokifaidi duniani kimeshaandikwa kwenye kitabu. Kwa hiyo Mungu haji kutafuta kwa ajili ya mtu, anakuja kwa ajili ya kukiachilia kwa sababu tayari kipo. Kwa hiyo sisi tu warithi kwa Mungu, tunarithi kwa Mungu. Ninakimbia haraka, ninataka tuende kwenye kiini chenyewe. Hapa tunaweka msingi. Nimalizie hichi kitu, tuangalie kile kitabu cha Wagalatia sura ya 4. Kitu kinachoweza kukunyima kurithi. Kwa sababu si kurithi tu, si kuwa mwana wa Mungu na kurithi. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikakusababisha usivipate, na hivyo na hicho kitu ndicho ambacho kimetuchelewesha sasa kabisa. Turudi kwenye hicho kitabu cha Wagalatia sura ya 4 ule mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Jamani, Biblia yako inasema hivyo? Biblia yako inasema hivyo? Naomba turudie kwa pamoja ule mstari wa kwanza. Anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Anayezungumziwa hapa ni mwana wa Mungu tayari. Ni mwana tayari. Ni mwana tayari. Anasema hivi, awapo mtoto, maana yake ni mwana ambaye haja qualify kwa ajili ya kurithishwa kile ambacho anakistahili. Ndio maana anasema kwamba yani hicho kitu aweza akakipata kitakuwa chini ya mawakili na watunzaji. Maana yake ni cha kwake, lakini hakiruhusiwi kukaa mikononi mwake. Angalia sasa. Angalia ni nini ambacho kimempelekea huyu mtu ni mwana na anastahili urithi kutoka kwa Mungu, lakini angalia kwa nini kisiwekwe mikononi mwake na wakati Inasema ya kwamba awapo mtoto, awapo nani? Awapo mtoto. Kwa hiyo sio kurithi. Una qualify kurithi kila ambacho unatakiwa kurithi. Kimsingi kanisa tumechelewa hapa kabisa. Kuna mahali tunatakiwa tukue, lakini kwa sababu sisi ni watoto, kwa hivyo kuna vitu ambavyo tulitakiwa tuwe navyo mikononi, hatujawa navyo, ni kwa sababu hatujakuwa kwenye maeneo fulani fulani. Unaweza ukakaa kwenye wokovu ukiwa na miaka 40 kwenye wokovu, lakini bado ni mtoto na hakuna ambacho unakishika mikononi mwako kutoka kwa Mungu, ingawa wewe ni mwana wa Mungu miaka 40. Lakini Biblia inasema kwamba ukiwa mwana tu una haki ya kurithi. Maana yake kama utaqualify siku ya pili kwa kuwa umeitwa mwana, una haki ya kurithi kutoka kwa Mungu. Lakini kwa nini ukae miaka 40 hujarithi? Ni utoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Utoto unaozungumzwa hapa ni ujinga, kutokuelewa mambo. Yaani ufahamu wa mtu ni injini. Kuwahi kwa mtu kukua ni kuwahi kurithi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani wapendwa, tukichelewa kukua ndivyo ambavyo tutakavyochelewa kurithi kutoka kwa Mungu. Kuna vitu hatutavirithi tukiwa hapa duniani kama hatutakuwa kwenye maeneo yanayotutaka tukue, ili ya kwamba tuweze kurithi kila ambacho tunahitaji kutoka kwa Mungu.